Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kipindi chetu cha Ushauri wa Ndoani. Kipindi hiki ambacho kwamba hukujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 jioni hadi saa 1:30, kinaongea haswa kuhusu masuala mengi ambayo kwamba yanaendelea katika ndoa. Leo mada yetu ni jinsi ya kuishi na mwanamke katika nyumba ama katika ndoa. Lakini hivi majuzi nimeshuhudia visa vingi sana ambapo kwamba mwanamume anaamua mkewe kwa mambo ambayo kwamba watapata wangeketi chini wakaongea na kusuluhisha. Ikawa ni kwamba matokeo sasa ni kuishi kwa amani, lakini wengi wameenda njia ya mkato. Leo tunaongelea kuhusu ni vipi utamfanya mkeo kuzoea ile hali ambayo kwamba ni geni kwake. Utapata kwamba unapofunga ndoa katika kanisa, mnaambiwa kwamba mwende muwe mwili mmoja. Hili ni jambo ambalo kwamba haliwezi likafanyika kwa muda wa siku moja, mwezi mmoja, hata mwaka mmoja. Ni jambo ambalo kwamba huchukua muda kulingana na ile hali ya kukaa pamoja na kuingiliana, kutangamana na hata kuzoeana. Ndiposa mtakuwa mwili mmoja. Ni vipi mtakuwa mwili mmoja? Unapata kwamba unapomchukua yule mkeo, yapo mambo ambayo kwamba amefundishwa kwao tofauti na yale ambayo kwamba wewe umefundishwa. Yeye amelelewa katika mazingira tofauti, amelelewa na wazazi tofauti, ako na mazingira tofauti na wewe. Wewe pia wewe ni mtu tofauti, yeye ni mtu tofauti. Mnakuja kukutana ili muwe kitu kimoja, mjenge ndoa, mzae watoto, wale watoto waone kama wazazi, si wageni. Kwa hivyo itakuwaje mpaka ufikie kile kiwango? Basi huyo mke labda kwao walizaliwa watu wawili, watatu. Kwa hivyo yeye anapopika labda sima ama ugali, anapika ugali wa mtu watu watatu, watu mmoja, mtu wawili. Lakini amekuja kwenu, amepata kwenu mmezaliwa watu wengi, watu 10, watu 6, watu 7, hajazoea hao. Sasa itakuwa ni jukumu lako kumfundisha, mwambie hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Vua hata mila, ingia jikoni, mfundishe yeye, muonyeshe. Kama mama mkwe yupo pia mweleze, huyu mwanamke kwao ni hivi na hivi, naomba unisaidie ili afahamu na sisi tunakaa namna gani, ili aingiliane na sisi, azoeane na sisi. Lakini ukiwa mgumu humwezi, kwa sababu yeye amefunzwa tofauti, wewe umefunzwa tofauti. Labda kwa umezoea kula wali, nanyi mnakula ugali. Akija kwenu anafaa aingiliane na wewe, aanze kula ugali. Kwa hivyo itabidi uchukue muda wako kumfundisha jinsi ya kuandaa ule ugali, kuandaa kitoweo chake, jinsi ya kupakua hata mezani, vipi utapakua, vipi utamega. Ni kazi yako hiyo. Kumbuka unataka, kwa mfano, kuna ule mtu ambaye kwamba huchonga miko. Huyu mtu anataka mwiko kutokana na gogo. Lile gogo limechakaa, lina sura mbaya, limepinda wakati mwingine pande mmoja, lakini anataka nini? Anataka mwiko. Vipi atafanya ndiposa apate mwiko? Itamchukua muda. Anunue upanga, alichonge lile gogo, akishalichonga kwa utaratibu apate mwiko. Ule mwiko hujakamilika. Atachukua msasa, apige ule mwiko vizuri mpaka unyoke. Ukishanyoka jinsi anavyotaka, basi yuko radhi kuuza mwiko wake kwa zile pesa anazotaka na afurahie, ama yuko radhi sasa kutumia ule mwiko jikoni kwa mapishi. Huo ndio mwanamke ambaye kwamba unataka. Itakuchukua muda wewe kumfundisha yale mambo ambayo kwamba unataka. Akishayajua basi mtaishi raha mstarehe, mtaishi kwa amani bila uchokozi, bila kusema huyu hafanyi hiki, huyu hajui kufanya hiki, ikawa ni ndoa ya lawama, kila mara kulaumiana. Kumbuka, kulaumiana katika ndoa hakufai. Ukiona lipo jambo ambalo kwamba linakusinya ama linaenda jinsi wewe hutaki, mfundishe mkeo apate kulijua kwamba hili linafanywa hivi. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunafika ukingo wa ushauri wetu. Hadi siku nyingine ya Ijumaa wakati kama huu wa leo, tukutane tena papa hapa kwenye kikao cha Ushauri wa Ndoani. Nimekuwa wako msimulizi Mwana wa Khayasi, ama ukipenda niite Malenga wa Idakho, na kuaga kwa heri mpenzi mtazamaji.